Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu katika uchambuzi wa magazeti, nikianza na gazeti la Nipashe. JPM awachongea watendaji Museveni. Habari hii ipo ukurasa wa pili, lakini pia ukurasa wa tatu, bunge la tahadharisha usajili wa simu kwa alama za vidole. Masharti ununuzi wa korosho ya pozwa, ukurasa wa tatu. Ubaguzi wazibua NGO za taka SADC kutoa kauli kuchukua hatua. Habari hii ipo ukurasa wa pili, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe. Tukija katika gazeti la Mwananchi nalo linasema kwamba JPM amtaka Museveni amtambue kigogo wa kodi Uganda, asema anakwamisha mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta. Viongozi wamlilia Robert Mugabe. Lakini hapa kuna kilio cha wapinzani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari hii ipo ukurasa wa 23, lakini ukurasa wa pili ni usajili laini za simu kaa la moto bungeni. Ukurasa wa pili pia kuna habari ya jopo la madaktari watano la mjadili anayepumulia mashine, na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Mwananchi siku hii ya leo. Ukija katika gazeti la Habari Leo linasema kwamba JPM Museveni wataka biashara kuimarishwa. Habari hii ipo ukurasa wa pili, lakini pia wafanyabiashara kununua korosho tena. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Dunia yamlilia shujaa Mugabe. Hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais JPM pamoja na Yoweri Museveni wa Uganda pamoja na mawaziri wa Tanzania na Uganda wakiwa kwenye ufunguzi wa kongamano la biashara kati ya Tanzania na Uganda. Lakini ukurasa wa 8 ina habari kwamba linasema ukiiba mtihani jela miaka 3, faini ni milioni 10. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Habari Leo siku hii. Tukija katika gazeti la Tanzania Daima nasema kwamba Membe atoa msimamo kumuomba radhi JPM, asema watu wasiojulikana wanaomjadili rais ni wengi. Askofu Bagonza apigilia msumari. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili napo inasema viongozi vyama vya upinzani watema cheche. Hapa kuna habari ipo ukurasa wa 9, 10 na 11, ni swala la Mugabe. Kwa heri Mugabe, Afrika ya tikisa, alikuwa kiboko cha wazungu. Habari hii ipo ukurasa wa 5. Mugabe, mambo 9 usiyojua kuhusu mbuyu huyo wa Afrika. Hapa napo kuna habari ukurasa pili, bibi wa miaka 73 ajifungua mapacha, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Tanzania Daima. Tukija katika gazeti la Uhuru inasema kwamba habari hii ukurasa wa 3 kuhusiana na JPM atangaza siku 3 za maombolezo nchini. Kwa heri Mugabe, mwamba wa Afrika. Magufuli Museveni wataka kasi ujenzi bomba la mafuta. Habari hii ipo ukurasa wa 4, lakini pia ukurasa wa pili ni bunge yazitaka kampuni za simu kutosajili laini mpya bila kitambulisho cha NIDA. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Uhuru siku hii. Ukija katika gazeti la Mtanzania linasema kwamba Magufuli amtaka Museveni awe mkali. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 5, bunge lapitisha muswada kubana wale wanitumie kwenye namba hii. Kuna habari hapa ya kuhusiana na kifo cha Mugabe, sura 2, kifo cha Mugabe ambapo alizaliwa mwaka 1924 na alifariki 2019. Ukurasa wa 4 napo kuna habari na inasema kwamba maiti kudaiwa hospitalini kwa zua hoja bungeni. Hapa kuna habari picha ikimwonyesha JPM na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakisalimiana, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mtanzania. Tukienda sasa katika gazeti la The Guardian linasema kwamba lenyewe linaandika kwa lugha ya Kiingereza, linasema kwamba JPM Museveni kuondoa vikwazo vya biashara, na hapa kuna habari picha ikiwaonyesha hapa lakini pia Afrika kwa namna gani ilivyopokea sasa kifo cha Robert Mugabe. Ni masikitiko, lakini pia swala la usajili wa laini la kutumia alama za vidole limeendelea kupigiwa msumari huko bungeni. Ndugu wawili wahukumiwa jela kwa miaka 15 Kwa kuingiza dhahabu kinyemela nchini. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la The Guardian siku hii ya leo. Tukija katika gazeti la Citizen, nalo linasema Magufuli Museveni waweka mpango wa lengo la ujenzi wa bomba la mafuta. Afrika yaomboleza kifo cha Mugabe. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la The Citizen. Kija katika gazeti la Daily News napo linasema kwamba ujenzi wa bomba la mafuta wachelewa, JPM awa na wasiwasi. Habari hiyo ipo hapa ndio ambayo imepewa kipaumbele, lakini sheria ya usajili wa laini za simu imeendelea kuzungumziwa kule bungeni. Dar Kampala kuondoa vikwazo vya biashara. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Daily News siku hii ya leo. Tukienda sasa katika upande wa gazeti la Champion ambapo lenyewe ni gwiji la kuandika habari za michezo na burudani, nasema kwamba Harambee Mwanza, matajiri Yanga wafanya kufuru. JCM wamwaga mamilioni mengine, bilionea nayo aonyesha jeuri. Mbelgiji awahenyesha ajibu wa Brazil da. Shikalo mambo safi CAF. Na kuhusiana hapa na swala la Taifa Stars na Burundi, Septemba 8 uwanja wa Taifa. Hapa kuna habari ya Samatta inasema kwamba Samatta Msuva watuma vitisho Burundi. Na upande wa nyuma kuna habari inasema Man U yajipanga kumbana Pogba. Mapya yaibuka Messi na Barcelona, lakini kumbe Juve nao walimtaka Neymar. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Champion upande wa nyuma na upande wa mbele, hii ndio taswira yake. Tukija katika gazeti la Nipashe linasema kwamba Samatta anasema tuko tayari kwa vita, wajipanga kufanya makubwa kesho, lakini kuna nukta nukta pale kwamba ukitaka kujua zaidi kitu gani hasa alichokiekea. Lakini Yanga waishtaki TFF serikalini, Neymar kumfuata Christian Juventus. Habari hii ipo ukurasa wa 30 na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe upande wa nyuma. Gazeti la Mwananchi upande wa nyuma napo, wachezaji wajazwa noti Burundi hawatoki taifa. Yanga waishika koti TFF, Shikalo acheka. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mwananchi upande wa nyuma. Habari Leo napo upande wa nyuma linasema kwamba buku mbili tu unaiona Stars. Kaseja ataka Watanzania waungane. Habari hii ipo ukurasa wa 22. Yanga Afrika yaigomea TFF 2000 kushiriki tamasha la Jama Fest, ukurasa wa 22. Habari hii ipo huko, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Habari Leo. Tukija katika gazeti la Tanzania Daima, Yanga yaliamsha upya, yagomea tena nembo ya Vodacom, yaishtaki TFF kwa Dr. Mwakyembe. Taifa Stars na Burundi kesho, buku mbili tu. Ratiba ya VPL kupanguliwa. Habari hii ipo ukurasa wa 19, lakini ukurasa wa 18 inasema kwamba Semenya ajitoa riadha, ajiunga timu ya soka. Habari hiyo ipo ukurasa wa 18 na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukija katika gazeti la Uhuru linasema kwamba uhamiaji yageukia wageni, Simba Yanga zatoa neno. Mamlaka ya mapato ya kunjua makucha ya kamata vipuri vya michezo ya kubahatisha 500. Yanga yaivimbia TFF. Lakini swala la kamishna wamesema kwamba tumefanya uchunguzi wa kugundua kuwa timu nyingi zimekuwa na habari hii. Ukitaka sasa kujua kwamba kitu gani ambacho wamekigundua utabidi upate nakala yako ya gazeti la Uhuru. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili upande wa nyuma. Tukimalizia na Mtanzania Daima linasema kwamba Yanga yatangaza msimamo huu kaptura ya Zahera. Na Messi kuondoka Barcelona. Habari hii ipo ukurasa wa 23 na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Mtanzania ambalo sasa linatuhitimishia upande wangu wa magazeti.